Naam, mtazamaji wa Big Talent TZ, tumekutana tena katika channel yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technologies pamoja na maelekezo yanayohusu masuala ya YouTube. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze, je, umeshawahi kupata changamoto ya simu yako kupotea, kuibiwa ama hata kutokujua imeenda wapi? Sasa kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaipata hiyo simu kwa kutumia simu nyingine ambayo umeshare location na hiyo simu yako ya awali. Hii itakuondolea changamoto ya kuanza kuhangaika kwenda kwenye vyombo vya usalama ili kuanza kuitrack hiyo simu yako kwa kutumia email number. Hapana, hii utakuwa unatumia tu map ambayo ipo katika simu yako nyingine. Hii itakusaidia vile vile kukuondolea muda mrefu kuanza kuhangaika kuifuatilia hiyo simu. Utajua simu yako ipo sehemu gani na unaweza ukaenda ukaifuata na ukaipata hiyo simu yako. Unachotakiwa kukifanya kabla tatizo hilo halijakutokea, ujiandae kwa kushare hiyo location yako kutoka katika simu moja kwenda katika simu nyingine. Huenda labda una simu mbili za smartphone, basi hakikisha location ambayo utaishare kutoka katika simu yako ambayo unaitumia ushare katika simu yako nyingine ambayo huenda tatizo lolote linaweza likatokea, basi itakusaidia wewe kuipata hiyo simu. Au unaweza ukashare location yako kwenye simu ya rafiki yako au kwenye simu ya ndugu yako yoyote yule, ili litakapotokea tatizo hilo basi ujue wewe utatumia simu ipi kuiskani simu yako. Na jinsi gani sasa unaweza ukawasha hiyo location kutoka katika simu moja kwenda katika simu nyingine? Utaingia katika app yako ya map ambayo ipo katika simu yako ambayo umejiunga na Gmail account. Baada ya kuingia katika application yako ya map, utaenda mpaka sehemu ambayo ina kipicha chako, nikimaanisha ina profile yako ambayo inatumika sasa kwenye upande wa map. Ukibonyeza hapo, utakuja sehemu ambayo imeandika share location au share your location, au kwa chini yake utakuta umeandika share via link. Popote pale utakapobonyeza basi utaletewa majina ambayo yapo katika simu yako ya watu ambao wamejiunga na Gmail account ambao unaweza ukashare location yako pamoja nao. Unaweza pia ukashare your location kupitia WhatsApp, Messenger ama email. Kwa hiyo utakapofanya hivyo basi automatically utakuwa umemweka karibu huyo mtu na una uwezo wa kutumia simu yake baadaye ukaenda sehemu ya map, ukaenda sehemu ya option, ukienda sehemu ambayo imeandikwa real time location sharing, utaona hapo simu yako ama utaona location yako. Na vile vile hata ukienda katika simu yako, ukienda sehemu hii ya real time location sharing, unaweza ukaona simu yake. Kwa hiyo utakuwa mmeconnect wewe na huyo mtu na ukaona location yake. Sasa ikitokea endapo simu yako ikawa imepotea, basi ukienda sehemu hiyo ya real time location sharing utaona simu yako iko wapi kwa wakati huo. Utaona katika ramani, utaambiwa sehemu gani ambayo simu kwa sasa ipo. Kwa hiyo itakuwa njia rahisi ya wewe kuweza kuipata simu yako kwa kutumia njia hii ya kushare location. Mtazamaji wa Big Talent, nadhani utakuwa umepata njia mpya sasa na jinsi gani unaweza ukaipata simu yako endapo itakuwa imepotea ama kuibiwa. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kupata trick mbalimbali kama hizi kila inapokuwa inawekwa trick mpya kutoka hapa Big Talent. Ni kwage kwa sasa, naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. See you next time.